Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Letu la michezo, tukiendelea kuleta zile info kali zilizo hapa Panda 255 ni Tanzania, ni kwamba timu ya Yanga Sports Club wazidi kuitambia timu ya Township Rollers hatua za marudiano katika kombe la klabu bingwa Afrika kuwa wataipigia kwao na hawataamini wanachokiona. Wanakuambia kwamba viongozi wa Yanga ikiwemo na wachezaji wanazidi kuweka tambo dhidi ya timu ya Township Rollers kwamba watapata ushindi huko huko, afe Simba afe nini, lakini ushindi ni uko pale pale dhidi ya timu ya Young African kutokea Tanzania. Wanakuambia kwamba Anton Nugas ambaye ni mmoja ya viongozi wa Yanga amesema tutashinda huko huko Botswana na wachezaji wametuahidi watarudi na ushindi insha Allah. Yanga ya kupendwa tu siku zote. Lakini bado pia ukija kuangalia kwa upande mwingine kuna wachezaji wa Yanga nao wameweza kusema ushindi ni lazima. Mchezaji huyu wanamuita ni mshambuliaji kinara hatari Juma Balinya ambaye amesajiliwa msimu huu kutokea Uganda, naye ameweka kauli hii kudhihirisha kuwa watapata ushindi huko huko. Wanasema hivi, mshambuliaji kinara wa Yanga Sports Club Juma Balinya amesema mchezo wa kesho kutwa Township Rollers ni wa kupambana kuhakikisha wanaibuka na ushindi. Balinya raia wa Uganda amesema ana wajibu wa kuwapa furaha mashabiki wao. Mashabiki wetu tuna wajibu wa kuwapa furaha. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu nawaambia tunaenda kuwapa furaha Jumamosi. Amesema ni mchezo wa kufa au kupona kwetu kuhakikisha tunatimiza malengo yetu na kusonga mbele. Yanga iko nchini Botswana siku ya tatu leo ikiendelea kufanya maandalizi ya mchezo huo ambao umekuwa gumzo. Mabingwa hao wa kihistoria wanahitaji kushinda ugenini na kupata sare ya mabao zaidi ya moja. Mtanange huo utakuwa mbashara kupitia Azam TV Jumamosi saa 10 kamili jioni. Wanakuambia mchezaji huyo Juma Balinya ambaye amesajiliwa msimu huu wa 2019 2020 akitokea nchini Uganda, ni kwamba ameapia kwamba atafanya makubwa siku hiyo katika mechi ya marudiano kati ya timu ya Yanga Sports Club na timu ya Township Rollers katika hatua za marudiano katika kombe la klabu bingwa Afrika. Kama unavyomuona hapo kwenye picha, ameweza kufunguka mazito kuwa mechi hiyo itakuwa ni ya kufa na kupona. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kufunguka kuhusu mechi hiyo ni mchezaji ambaye ametokea nchini Rwanda, kama mnavyomfahamu, wanamuita Sibomana Patrick, wengine wakipenda kumuita kwamba ni mtu mwenye mapafu ya mbwa, mchezaji hatari zaidi ambaye amesajiliwa msimu huu wa 2019 2020. Naye ameongea mazito kuhusu mechi hiyo ya kufa na kupona ili Yanga iweze kusonga mbele katika kombe la klabu bingwa Afrika. Wanakuambia kwamba mchezaji wa Yanga ameapa kufa na kupona uwanjani, kikubwa ni kuibeba timu hiyo ya Yanga Sports Club siku ya Jumamosi. Patrick Sibomana au ukipenda muite mapafu ya mbwa, namba 11 mgongoni, kasema watafanya iwezekanavyo hadi waibuke kidedea siku ya Jumamosi. Kwanza alichosisitiza yeye kama mchezaji na wachezaji wenzake kwamba wanataka wahakikishe dakika 10 za mwanzo wao washafunga goli ili kuwapumbaza wenyeji. Kwa hiyo kuanzia dakika za mwanzo itakuwa hamna kupoteza hata sekunde moja ya kipindi cha kwanza kinaisha, mabeki wahakikishe wasiache suruhu hata goli moja hadi mechi itaisha. Kwa hiyo ni kazi ya viungo na mafuadi mbele tu na mawinga wote wawe makini, maana wale Township Rollers wanatumia sana winga kulia ndo hatari. Kwa hiyo kocha Mwinyi Zahera ashayajua hayo, bado siku tu dakika na masaa. Kila mwana Yanga dua zote kwa Yanga ili waweze kufunga na kupata ushindi kuendelea na hatua za mbele. Wanakwambia Yanga wamejipanga vizuri. Hii ndo Yanga ya makombe, hii ndo Yanga ya mwaka 2019 2020. Hayo yalikuwa ni maneno ya mchezaji huyo aliyesajiliwa msimu huu kutokea kule nchini Rwanda, mchezaji Patrick Sibomana, ukipenda muite mwenye mapafu ya mbwa, namba 11 mgongoni. Nikiendelea na habari nyingine lakini za michezo hapa Tanzania, timu ya Yanga wanakuambia kwamba iwe mvua iwe jua, baridi iwe joto, wazime taa wawashe taa, mchana au usiku, ushindi wowote ule kwa Yanga Sports Club ni lazima. Township wapate mawili, Yanga mawili, Township wapate sifuri, Yanga moja, Township moja, Yanga mawili. Acha kulengea, hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Hizo kauli ni za wana Yanga na wanakwambia ushindi ni lazima mbele ya Township Rollers. Kama wanavyokuambia this is Yanga, yani wanakwambia hii ndio Yanga ya makombe, Yanga ya 2019 2020. Yanga Sports Club tunaenda kuchomoa betri hapo hapo kwenu Botswana. Yanga Sports Club bingwa tarehe 24 Jumamosi saa 10 jioni.
Ya, ndivyo wanavyosema kwamba watachomoa betri na kuhakikisha wanamraza chini Township Rollers na kuendelea hatua za mbele katika kombe la klabu bingwa Afrika.
Na the baddest presenter HAMMAD_1 kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram Hazamadi Sports, lakini bado pia na mtandao wa Facebook as Young TZ. Drop comment yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache kulike, kusubscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata info kali zinazokuwa zimehappen upande wa 255 nikimaanisha Tanzania. Thanks for listening.